Kazi yangu leo ilikuwa ni kumwakilisha Mheshimiwa Rais kuwavisha nishani, lakini pia ningependa kuongea machache. Kwanza, kwa kutambuliwa huku, lakini pia kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha jeshi hili na kuliweka katika muonekano ulio mzuri wa kisasa. Kule Dodoma niliwaambia wale niliwavisha nishani, lakini pia nikasema na nyinyi niwaambie kwamba hili ni deni kwa serikali, lakini pia kwa wananchi, kwa jinsi ambavyo serikali imeamua kuboresha jeshi, ni kwamba tufike mahali tuache visingizio. Sasa tuhakikishe kwamba deni hili linalipwa kwa kufanya kazi, na ni kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa nidhamu ya hali ya juu, uaminifu na uadilifu. Tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia tunu zetu ambazo ni hizi nimezitaja: nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Na dhamira yetu iwe ni kuwa na jeshi la polisi bora na la kisasa na la mfano wa kuigwa, lililojikita kutoa huduma sahihi na stahili kwa wananchi na kwa taifa kwa ujumla. Nikimaanisha kwamba tujiweke katika hali ya kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja, huduma ambazo zitapunguza malalamiko ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kipindi fulani kwa sababu ya ukosefu wa huduma hiyo. Lakini pia niendelee kuwasisitiza kwamba tuendelee kutenda kama wenye mali. Chochote unachokifanya kwa mtu mwingine, chukulia kwamba hiki ni kama kimekutokea wewe. Tuendelee kutenda kama wenye mali.
Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi haya yote unayoyajua hapa Tanzania, yani ya ulinzi na yale ya usalama. Nishani ambazo zimetolewa ni chachu, zinajenga moyo, zinajenga morali wa kufanya kazi, na mimi binafsi pia pamoja na wenzangu namshukuru sana kupata nishani ya utumishi uliotukuka. Sikuwa najitambua kwa nafasi yangu, lakini kama kuna watu wanaweza kuwa nje wakatambua, yani Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Wambura, tunamshukuru sana. Tunaahidi kutenda kwa weledi, kwa kuzingatia sheria, haki, lakini kuwatumikia wananchi, kwa sababu jeshi hili limewekwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na kuwatumikia ni kuwafanya wawe salama. Wanakuwa vipi salama? Kwa kuzuia vitendo vya kihalifu, kwa kujiepusha na vitendo vya rushwa, vitendo vya kuonea watu, vitendo vya kubambikiza kesi kwa watu. Vyote hivyo tutavizingatia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kitendo ambacho Amiri Jeshi Mkuu ametufanyia wakishirikiana na mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Camillus Wambura.
Na kutunuku nishani ya utumishi uliotukuka.